Mnamo majira ya saa 8:05 tumepata taarifa ya magari mawili kugongana katika maeneo ya Mapumbani karibu na sheli ya Afro Oil. Tumetoka kituoni na kufika eneo la tukio na kweli tumekuta magari hayo mawili yamegongana. Ni semi moja ikitokea Dar es Salaam na moja ikitokea Iringa. Lakini majeruhi mmoja ndio alikuwa amenasa. Tumefanya jitihada za kumnasua mpaka wakati huu ameweza kutolewa akiwa salama. Tumewakabidhi wenzetu wa ambulance kwa ajili ya kumpeleka hospitali ya mkoa kwa ajili ya matibabu na uchunguzi zaidi. Kwenye gari hiyo ambayo imepata majeruhi mmoja, tumemkuta dereva mmoja. Na tumewauliza watu wa jirani waliokuwa wakati wa tukio, wanasema hawakuona mtu mwingine zaidi ya huyo ambaye tumemnasua. Mguu wake wa kushoto chini ya kifundo pata hitilafu.
Mimi changamoto nilichokiona hapa, makosa yanatoka sana kwa upande wa madereva. Kwa maana nilivyoangalia barabara hapa na hii ajali ilivyotokea, ilikuwa hapa inakataza kabisa usiifuate, lakini mshikaji kalazimisha, ndio yakatokea. Na vile vile mimi naona tena changamoto ambayo imetokea hapa, naona barabara nyembamba. Serikali ingejitahidi tu hapa watanue barabara ambazo zinaingia katikati ya mji ziwe zinatanuka ili kuepukana na msongamano. Kwa maana mpaka leo hii ajali imetokea hapa, kwa maana hii ajali mimi nimefika hapa saa 8 na madakika, lakini mpaka sasa hivi naona ndio mshikaji katolewa hapa. Kwa hiyo changamoto ambayo iko hapa kubwa sana, barabara ambazo zinaingia katikati ya mji zitanuliwe ili nafasi zitoke, na madereva sana sana wawe makini wakati wanaingia katikati ya mji, kwa maana hapa inaonekana jamaa ilikuwa yuko spidi sana. Jamaa akajitahidi kumkwepa huo upande wa pili, lakini imeshindikana. Kuna sasa matokeo iliyotokea. Kwa hiyo mimi naona tu madereva wawe makini sana barabarani.
Jamaa anaonekana alitoka nje ya Dar es Salaam, alikuwa anaenda hivi. Sasa sijajua kwa upande wake kwenye masuala ya udereva ni alikuwa anasinzia ama gari imekataa. Maana hatuwezi kuweka maximum moja kwa moja kwamba alikuwa anasinzia. Unajua masuala ya magari ni masuala ya kiufundi zaidi, huwezi jua ilimkataa katika njia gani, lakini huyu mwenzie kama mnavyoona kajitahidi kumkwepa sana, ila imeshindikana, hatimaye ajali imetokea. Ni ajali mbaya sana ya kusikitisha.